Inshallah kitambo cha kusubiri kuanza, ustadhi wetu kujipanga pale, na nafurahisha ustadhi wangu Ishki kwa kisida mpya, mashallah, sikia vizuri Yakoba ile una alama special yako ustadhi hiyo. Kipiga hodi nafikiri Waarabu waingia hapo.
Assalamu alaikum.
Iweke on ustadhi. Kwenye boho.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilikuwa ni siku tukingoja kwa hamu, tukingoja kwa maandalizi, tukingoja kwa nia njema, na alhamdulillah leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia kuipata siku tukufu kama hini. Tutaka tuanze hafla yetu kama namna tulivyoipanga na tusitoke katika wakati ambao kwamba tumeutarajia, na kama tutakavyoanza salama hafla yetu, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atutunge mpaka tutakapomaliza hafla yetu salama. Wanafunzi mkija mpande kwa huku. Soma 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 dua, soma dua. Hapo hapo. Soma.
ربنا يا ذا الجلال والكمال، يا غافر اللطف يا ربنا، هب لنا الصالح من علم ومال. ربنا والطف بنا في كل حال. ربنا ثبت تقدم للعلا وهنا بحياتي ودمي. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wan-nazi'ati gharqa wan-nashitati nashta was-sabihati sabha fas-sabiqati sabqa falmudabbirati amra. Yawma tarjufu ar-rajifa tatba'uha ar-radifa qulubun yawma'idhin wajifa absaruha khashi'ah yaquluna a'inna lamarduduna fil hafira a'idha kunna 'idhaman nakhira. Qalu tilka idhan qarratun khasira fa innama hiya zajratun wahida fa idha hum bis-sahira. Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi al-muqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa'arahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la fa'akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula. Inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. A'antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'an'amikum. Fa idha ja'at at-tammatu al-kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizat al-jahimu liman yara. Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa فإن الجحيم هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيما أنت من ذكراها، إلى ربك منتهاها، إنما أنت منذر من يغشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Sawa ustadhi. Njoo hapa. Sogea hivi. Njoo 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 njoo. Simama hapa. Simama hapa. Njoo na hapa. Hapa hapa, simama hapa. Haya, na njoo kwa hivi. Kwa nyuma sana, njoo. Kwa nyuma sana. Haya. Kiongozi yupi hapa?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa Madrasatul Abraar Al-Islamia kutoka Raudha Alif. Tumesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea majina 20 ya Mwenyezi Mungu. Asmaullahil husna wallahu alladhi la ilaha illa hu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaimin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Bari Al-Musawwir Al-Ghaffar Al-Qahhar Al-Wahhab Ar-Razzaq Al-Fattah Al-Qabid. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hey, tena huku. Wewe, mimi singalia watoto haya huko chini. Kama
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa Madrasatul Abraar Al-Islamia kutoka Raudha Jem. Tumesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea Kulala, bismika Allahumma amutu wa ahya. Dua ya kuamka, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Dua ya kupanda gari, subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna. Dua ya kutoka nyumbani, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Dua ya kuingia nyumbani, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Dua ya kumwombea mtu aliyevaa nguo mpya, ilbis jadida wa ish hamida wa mut shahida. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wa salatullahi wa salamu ala khatamil anbiya wal mursalin wa ala ali al-athhari at-tayyibin wa ala ashabi al-bararati al-muntajabin wa sallama taslima ila yawmiddin. Amma ba'd, nahnu talabatun min tullab al-fasl al-awwal al-ibtidai, waqafna amamakum linaqtatifa lakum shay'an yasira min as-sirati an-nabawiyyati ash-sharifa. Man huwa sayyiduna Muhammad? Ni nani bwana wetu Muhammad?
Huwa Rasulullah, naye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Aina ulida nabiyu? Wapi alizaliwa mtume?
Ulida bi Makkahal Mukarramati, alizaliwa Maka tukufu.
Mata ulida nabiyu? Lini alizaliwa mtume?
Ulida fi Rabiul Awwal, alizaliwa mwezi wa mfungo sita.
Man ummuhu? Ni nani mama yake mtume?
Ummuhu Aminatu Zuhuriya, mama yake mtume ni Aminatu Zuhuriya.
Man abuhu? Ni nani baba yake mtume?
Abuhu Abdullah, baba yake mtume ni Abdullah.
Man jadduhu?
Ni nani babu yake Mtume?
Jadduhu Abdul Muttalib. Babu yake Mtume ni Abdul Muttalib.
Manillati ardhatu, ni nani alimsondesha Mtume?
Ardhatuhu, alimsondesha Halimatu Saadiya. Huyo Halimatu Saadiya.
Mata tuufia abuhu, lini alifishwa baba yake Mtume?
Tuufia, alifishwa, wanabiyu, ili hali Mtume fi batni ummihi, yuko katika tumbo la mamake.
Mata tuufiyat ummuhu, lini alifishwa mama yake Mtume?
Tuufiyat, alifishwa, wanabiyu, ili hali Mtume ibnu sitti sinina, ni kijana wa miaka 6.
Mata tuufia jadduhu, lini alifishwa babu yake Mtume?
Tuufia, alifishwa, wanabiyu, ili hali Mtume ibnu thamani sinina, ni kijana wa miaka 8.
Mata kafalahu ammu Abu Talib, lini alimlea yeye ami yake Abu Talib?
Kafalahu, alimlea yeye, lamma tuufia jadduhu, alipofishwa babu yake Mtume Abdul Muttalib. Huyo Abdul Muttalib.
Mata rahala ila Shami awwala, lini alisafiri kwenda Shami mara ya kwanza?
Rahala, alisafiri, maambihi, pamoja na ammi yake, wa huwa, ili hali Mtume ibnu 12 sana, ni kijana wa miaka 12.
Mata rahala ila Shami thania, lini alisafiri kwenda Shami mara ya pili?
Rahala litijarati li Khadija, alisafiri kwa ajili ya biashara ya Nana Khadija, wa huwa, ili hali Mtume ibnu 25 sanatan, ni kijana wa miaka 25.
Man hiya zawjatuhu al-ula, ni nani yeye mke wa kwanza?
Hiya, naye Sayyidatuna Khadija, ni bibi yetu Khadija.
Mata buitha nabiyu, lini alitumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani.
Buitha, alitumilizwa, wa umruhu, na umri wake, 40 sanatan, ni miaka 40.
Aina buitha nabiyu, wapi alitumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani.
Buitha, alitumilizwa, Makkatal Mukarramati, hapo Maka tukufu.
Aludhiya nabiyu, je, aliudhiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani.
Naam, ndiyo. Udhiya kathiran fasabara, aliudhiwa
Ila aina Hajara, wapi aliguria Mtume?
Hajara aligorea ila almadinati sharifa, mpaka mji wa Madina mtukufu.
Ma hiya ashharu ghazawatihi, ni vipi hivyo vita vyake mashuhuri?
Hiya Badrun, ni vita vya Badrun, wa Uhudun, na vita vya Uhudun, wa Hunain, na vita vya Hunain.
Ma jazau man, ni yapi malipo ya yule ambaye kwamba amana bihi, aliyemwamini yeye?
Jazauhu, malipo yake, ridha rabbihi, ni radhi za Mola wake, wal janna, na pepo.
Aina tuufia aina dufina, wapi alifishwa na wapi alizikwa?
Tufia, alifishwa, wadufina bil Madina, na akazikwa hapo Madina.
Kam auladu, ni wangapi watoto wake Mtume?
Auladuhu sab'atun, watoto wake Mtume ni saba.
Kam zaujatuhu allati, ni wangapi wake zake Mtume ambao kwamba tuufia anhunna, aliofishwa akiwa nao?
Hunna tis'un, nao ni tisa.
Kam sanatan aisha nabii sallallahu alayhi wasallama, ni miaka mingapi aliyoishi Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani?
Asha, aliishi 63 sanatan, ni miaka 63.
Limadha nuhibbu Allah, kwa nini twampenda Mwenyezi Mungu azza wa jalla, aliyeshinda na aliyetukuka?
Liannahu, kwa sababu yeye khalaqana, ametuumba sisi, wayarzuquna daiman, na yuaturuzuku daima.
Limadha nuhibbu rasulallah, kwa nini twampenda Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani?
Liannahu, kwa sababu yeye anqadhana, ametuokoa sisi, minal kufri, kutokana na ukafiri, wahadana, na akatuongoza.
Kaifa kana sallallahu alayhi wasallama, ni vipi alikuwa rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani?
Kana ahsana nasi, alikuwa mzuri zaidi ya watu, khalqan wa khulqa, kwa umbo na tabia.
Hal anta muslimun, je, ni Muislamu?
Naam, ndio. Ana muslimun, mimi ni Muislamu. Walillahi alhamdu, na ni za Mwenyezi Mungu sifa.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah haqqa hamdih. Wassalatu wassalam ala Muhammadin abdi wa rasulih. Wa ba'd, nahnu taliban min tullab al-madrasati al-abrar al-islamiyya min al-fasl al-awwal al-ibtidai. A'dadna lakum shay'an yasira min al-lughati al-arabiyyati al-sharifa. Fa'alan bil-istima'. Qalamun kalamu ya wino, kitabun chuo, daftarun boko, tabashirun choki, mimsatun kifutio, mirsamatun kalamu ya penseli, laun sleti, saburatun ubao mweusi, maktabun pahali pa kuwekea vitabu, maq'adun pahali pa kuketia, mihfadhatun mkoba, sautun kikoto, kursiyun kiti, ustadhun mwalimu, babun mlango, shubakun dirisha, saatun saa, ra'sun kichwa, sharun nywele, jabhatun bapa la uso, hajibun nyusi, jufnun kope, ainun jicho, anfun pua, udhunun sikio, khaddun kitefute, famun kanwa, shafatun mdomo, asnanun meno, lisanun ulimi, dakanun kidevu, rakabatun shingo, katifun bega, sadrun kifua, yadun mkono, rijlun mguu, bakaratun ng'ombe mke, himarun punda, kitatun paka, faratun panya, dajajatun kuku mke, jikun jogoo, tairatun ndege, samakatun samaki, thawbun nguo, qamisun kanzu, shiarun fulana. Assalamu alaikum, amani juu yenu.
Wa alaikumus salam, na juu yenu amani.
Taala huna, njoo hapa.
Marhaba wa ahla, karibu na kongwe.
Man anta, nani wewe?
Ana tilmidhun, mimi ni mwanafunzi.
Aina taskunu, wapi waishi?
Askunu fi Kiembeni, naishi Kiembeni.
Kam umruka, ni ngapi umri wako?
Umri tisatun sanatan, umri wangu ni 9.
Min aina jiita, umekuja kutoka wapi?
Jitu minal madrasati, nimekuja kutoka madrasa.
Madha taamalu hunaka, wafanya nini huko?
Ataallamu ilma, najifundisha elimu.
Ma ismuka, jina lako nani?
Ismi Shaban, jina langu ni Shaban.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tuwatambua kile waliofika, Ustadh Muhammad Al-Mukhtar, Sheikh Abdurrahman na waliokuja nao. Ustadh jirani yangu, karibuni jamaa sana kwa kutuunga katika hafla ya Madrasatul Abrar Al-Islamia. La pili, wazazi wa kike tuwaomba sana, ikiwa ni kuja kutuza, tuma mtoto mdogo tafadhali, ili tusiweze kuharibu huu utaratibu wa hafla. Shukran.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rafi'i man yasha min ibadihi, wassalatu wassalam ala man nasaba al-haqqa wa ghafada al-batil wa ghafada al-batil ahla wa ala alihi wa ashabihi min ba'di. Amma ba'd. Qumna amama wujuhikum an-nayyira linuqaddima lakum adab alwalidain. Ya akhi, ewe ndugu yangu, ahal taqdiru, je waweza, an tadhkura li shay'an, kunitajia mimi kitu, min adabil walidain, kutokana na adabu za wazazi wawili?
Naam aqdiru, ndiyo naweza.
Kam adabul walidain, ni ngapi adabu za wazazi wawili?
Hiya 12 adaban, nazo ni adabu 12.
Ma huwa al-adabu al-awwalu, ni ipi adabu ya kwanza?
An tasmaa, ni usikize, kalamahuma, maneno ya wawili hao, wala shatman, japokuwa ni matusi, min ghairi jawabi lahuma, pasi na kuwajibu wawili hao.
Ma huwa al-adabu athani, ni ipi adabu ya pili?
An taquma, ni usimame, liqiyamihima, kwa ajili ya wawili hao, wa tawqiran lahuma, kwa ajili ya kuwaheshimu wawili hao.
Ma huwa al-adabu athalithu, ni ipi adabu ya tatu?
An tamtathila, ni ufuate, amrahuma, amri ya wawili hao, walau fima yadhuruka, japokuwa ni katika yenye kukudhuru wewe, illa fil maasi, isipokuwa katika maasiya.
Ma huwa al-adabu rabi'u, ni ipi adabu ya nne?
An la tamshia amamahuma, ni usitembee mbele ya wawili hao, bal khalfahuma, bali nyuma ya wawili hao.
Ma huwa al-adabu al-khamisu, ni ipi adabu ya tano?
An la tarfa sautaka, ni usipandishe sauti yako, fauqa aswatihima, juu ya sauti za wawili hao.
Ma huwa al-adabu sadisu, ni ipi adabu ya sita?
An tulabbia, ni uitikie, da'watahuma, mwito wa wawili hao, bijawabi llail, kwa jawabu lililo bora.
Ma huwa al-adabu sabiu, ni ipi adabu ya saba?
An tahrusa, ni ufanye pupa.
Ma huwa al-adabu al-ashiru? Ni ipi adabu ya 10?
Alla tandhura ilayhima, ni usiwaangalie wawili hao, shazara, kwa jicho la dharau.
Ma huwa al-adabu al-hadi ashara? Ni ipi adabu ya 11?
Alla taqtuba wajhaka, ni usikunje uso wako, fi wajhaihima, katika nyuso za wawili hao.
Ma huwa al-adabu athani ashara? Ni ipi adabu ya 12?
Alla tusafira, ni usisafiri, illa biidhnihima, isipokuwa kwa idhni ya wawili hao.
Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala ilayna rasulan mubashshira wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Wassalatu wassalam ala sayyidil khalqi durra. Amma ba'd. Amamakum talamidhu min fasli thani al-ibtidai, hadarna lina'rida lakum ahadith ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Ma rawahu al-Imam al-Bukhari
Hadithi zilizopokelewa na Imamu Bukhari
al-mutawaffa
aliyefisha mwaka
sana 256 hijriya.
256 tangu kugura Mtume.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam:
Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani,
ahabbu al-hadithi ilayya
mazungumzo yanayopendekeza zaidi kwangu mimi
asdaquhu,
ni yale ya ukweli.
inna khiyarakum
Hakika mbora wenu
ahsanukum qadaa,
ni yule mzuri zaidi kwa kulipa.
al-jaru ahaqqu bisahbihi,
Jirani ana haki zaidi kwa ukaribu wake.
hurrimat at-tijaratu
Imeharamisha biashara
fil khamri,
katika shizi.
la akulu
Sili mimi
wa ana muttaki'un,
ilhali ya kuwa nimetegemea.
wa ayyu da'i
Na ni ugonjwa gani
adwa'u min al-bukhli,
mbaya zaidi kushinda ubakhili?
khairukum man ta'allama al-Qur'an
Mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'an na akaifundisha.
wa 'allamahu.
Ma rawahu al-Imamu Muslim
Hadithi zilizopokelewa na Imamu Muslim
al-mutawaffa
aliyefishwa mwaka
sana 261 Hijria.
261 tangu kugura Mtume.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani,
La yashrabanna ahadukum
asinywe mmoja wenu ilhali amesimama.
qa'iman. Al-haya'u min al-iman.
Haya yatokana na imani.
Inna Allaha jamilun
Hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri
yuhibbu al-jamal.
na yuwapenda uzuri.
Qul amantu billahi
Sema nimemwamini Mwenyezi Mungu,
thumma istaqim.
kisha lingana.
Al-mar'u ma man ahabba
Mtu yuko pamoja na ampendaye,
la yadkhulul jannata
haingii peponi kamwe.
qati'un nammamun.
Mwenye mtongolezaji.
Ittaqun nara
Uogopeni moto
walau bishiqqi tamratin.
japo kwa ubali watende. Mattafaka alayhi
Hadithi zilizoafikiana juu yao
Al-Bukhari wa Muslim.
Imamu Bukhari na Imamu Muslim.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani,
innama as-sabru
hakika si jambo lingine subra
inda as-sadamati al-ula,
ni wakati wa mgongo wa kwanza.
idha jaa
Sema anapokuja
ahadukum al-jum'ata
mmoja wenu swala ya Ijumaa,
falyakhtasir,
basi na aoge.
inna dhulma
Hakika ya dhulma
dhulumatun yawma al-qiyamah,
ni giza siku ya Kiyama.
fafihima
Basi kwa wawili hao pigana jihadi,
fajahid, yani alwalidain,
akipendelea wazazi wawili,
man la yarhamu
asiyerehemu
la yurhamu,
harehemiwi.
akramu nnasi
Mtukufu zaidi ya watu ni yule mchaji Mungu zaidi.
atqahum, kullu ma'rufin
Kila jambo jema ni sadaka.
sadaqatun, iyyakum
Na tahadharisheni nyinyi
waddukhula ala an-nisa'i,
kujiingiza ingiza kwa wanawake,
la yadkhulu al-jannata
haingii peponi kamwe mwenye kukata kizazi.
qati'un.
Ma rawahu al-Imamu Abu Daud
Hadithi zilizopokelewa na Imamu Abu Daud
al-mutawaffa
aliyefishwa mwaka
sana 275 Hijria.
wa 275 tangu kugura Mtume.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani,
anzilu nnasa
waekeni watu
manazilahum,
kwa daraja zao.
aljarasu mazamiru shaitan,
Kengele ni mizumari za sheitani.
man tashabbaha biqaumin
Yoyote mwenye kujifananisha na watu,
fahuwa minhum.
basi yeye ni miongoni mwao.
Afdalu sadaqati
Bora zaidi ya sadaka
saqyul ma'i.
ni kunywesha maji.
Lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
Amemlaani Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani,
annaihatan wal mustami'a
mwenye kuombeleza na mwenye kusikiliza,
la tu'adhibu bi'adhabillah.
usiadhibu kwa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-hadi ila ar-rashad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wal mursali ila kafatil ibad wa ala alihi wa asba'i ila yaumi tanad. Amma ba'd, yasurruna an nuqaddima lakum maddat al-fiqh. Kam arkanul Islam? Ni ngapi nguzo za Kiislam?
Arkanul Islam khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano. Shahadatun, ni kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, alla ilaha, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu,
illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu,
wa anna Muhammadan Rasulullah, na kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa iqamu salati, na kusimamisha sala, wa itau zakati, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa hajjul baiti, na kuhiji nyumba, man istataa ilaihi, mwenye kuweza kuipata sabila, njia hiyo.
Kam arkanul iman? Ni ngapi nguzo za iman?
Arkanul iman sittatun, nguzo za imani ni sita. An tumina billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa bil qadari khairihi, na kuamini kadari ya heri yake, wa sharrihi, na shari zake, min Allahi taala, kutokana na Mwenyezi Mungu aliyetukuka.
Kam arkanud din? Ni ngapi nguzo za dini?
Arkanu dini thalathatun, nguzo za dini ni tatu. Al-Islam, Uislam, wal-iman, na iman, wal-ihsan, na ihsan.
Mal ihsan? Ni nini ihsan?
Al-ihsan, ihsan
Sita, atartibu hakadha, ni kuzipangilia namna hii.
Kam furudul husli, ni ngapi faradhi za kuoga?
Furudul ghusli shay'an, faradhi za kuoga ni mbili. Aniyatu, ni kutia nia, rafi janabati, ya kuondosha janaba, au taharati, au ya tahara, lisalati, kwa ajili ya sala, wa ta'mimu sha'rihi, na kuteleza nywele zake, wa basharihi, na ngozi yake, bilmai, kwa maji.
Hata matakta kul aklafi, mpaka kilichoko chini ya zungu.
Wa
Hada, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا.
أحياء وأمواتا وجعلنا فيها شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب، إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين. فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل يومئذ للمكذبين. إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون. صدق الله العلي العظيم. وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah dhil ala'i wan ni'am. Wassalatu wassalam ala nabiyil ummi sahibil judi wal hikam wa ala alihi wa sahbihi ulil muru'ati fi a'la al-qiyam. Amma ba'd, mawdu'una al-yawm hawla risalatin hananiya ila al-aba'i al-mughtarrin
Qasrun inda Allahi fil jannah min lu'lu'in wa marjan fi yawmin yalqah wa tara kulla abin mughtar yafrahu ala ibnihi bil ulumi fi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah dhil alai wan ni'am, wassalatu wassalam ala nabiyil ummi sahibil judi wal hikam wa ala alihi wa sahbihi wa lilmuruati fi ala alqiyam. Amma ba'd. Ama baada bismihim nina swala na salamu. Maudhui yetu hii siku ya leo ni kuhusu ujumbe kwa mababa wenye kuurika. Wallah, utamuona kila baba mwenye kudanganyika yuwatamani mtoto wake awe anakufaulu kukubwa na shahada ya doktora na majistir, au awe mtoto wake ni daktari au mjenzi au rubani mwendesha ndege au wakili ili apate hadhi yake katika dunia yake. Je, umekuwa na hamu juu ya mtoto wako katika kuisoma kwake dini, katika yale atamnufaisha yeye mwisho wake katika kuondoka kwake ulimwenguni? Na utamuona kila baba yuwadanganyika zama mtoto anapofeli katika mtihani wake wa kidunia, kwa sababu huo mtihani wa kidunia ni miongoni mwa vitu anavyovipenda zaidi. Je, unahuzunika juu ya mtoto wako zama mizani yake itakuwa nyepesi siku atakayokutana na Mola wake? Na utamuona kila baba mwenye kudanganyika yuwatamani mtoto wake awe ana nyumba ya mawe au ya udongo au ya simiti, na wala haogopi kwa mambo ya kheri yaliyompita kutokamana na Mola wake. Basi ewe baba mwenye kudanganyika, je, hupendi mtoto wako awe ana jumba mbele ya Mola wake katika pepo kutokamana na lulu na marjan katika siku atakayokutana na Mola wake? Na utamuona kila baba mwenye kudanganyika yuwafurahi akimuona mtoto wake akitizama video na vipindi vya sinema na michezo kutoka kwa intaneti, na wala hajali kuharibu ahera yake. Ewe baba mwenye kudanganyika, je, alikufurahishi wewe kutengea kwa mtoto wako awe ni mwenye roho nzuri, moyo mzuri na tabia nzuri kwa yale ambayo kwamba atakutana nayo kumuonyesha Mola wake? Na utamuona kila baba mwenye kudanganyika hamu yake juu ya mtoto wake ni katika elimu yenye kumalizika kwa ajili ya kutekeleza Yale ambayo kwamba yuwayahitajia kutokamana na pesa, ujira mkubwa, mavazi na vyombo, na kusafiri kwenda na kurudi, na kutwalii masomo yake ya kidunia, na atamuwekea mwalimu wa tuition mahsus na kumsomesha katika nyumba yake. Ee baba mwenye kudanganyika, je, hakioni dhiki kifua chako juu ya kuchelewa kwa mtoto wako kuwa mvivu kuswali swala tano na kuvama kwake kwa matamanio ya kidunia na mambo yenye kupumbaza na maasia katika yale ambayo kwamba yatamfanya yeye apate mwisho mbaya. Zendukeni kutokana na kuurika kwa nyumba ya uhadazi, na muogope mwenye hasira na mshindi mwenye kutendesha nguvu muweza, siku ya kuwa pote moja ni katika pepo na pote lengine ni katika moto wa Sair. Ee Mola, tuongoze kwa uongofu wako na utujalie miongoni mwa wale ambao kwamba wamefanya harakati kupata radhi zako, na usimtawalishe kwetu sisi mtawala asiyekuwa wewe, na usitujalie miongoni mwa wale ambao kwamba wamehalifu amri zako na kukuasi wewe kwa rehema zako, ewe mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. We thank Almighty Allah for His continuous blessing. Peace and good tidings be upon our beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam, the praised one, wise one, and upon his beloved family and followers. After glorifying Allah subhanahu wa ta'ala and sending peace and blessing upon his beloved family sallallahu alaihi wasallam, we would like to have a talk on fathers who have been misled. You will see these fathers desiring that their children excel in subjects that are deemed to be honorable in worldly sense, that is, doctorate, masters, etc. Subjects that are likely to bring worldly praise, for example, being a doctor, engineer, pilot or other such fields. Have you ever heard that a child be interested in learning his or her religion and thereby gaining what will be beneficial to her while living or after leaving this world? You see these fathers becoming quite angry and disturbed when their children Performing well or failed in this worldly subject, because that's where the heart is. Have you ever imagined how it will be if the weight of your child's good deed is minimal on the day of judgment? Does it make you sad? You see such fathers desiring that their children all properties, e.g., maisonnettes, etc., yet not even caring concerning the lack of achievement in anything that is religious. Think deeply, O fathers. Will it not make you happy when your child excel in things that concern his or her hereafter, thereby deserving reward in paradise Jannah, which include a house built of precious stone on the day of meeting his Lord Allah? You see such fathers really happy when they see their children watching videos, YouTube and other internet programs, football and the media without the least care on how such are affecting future or hereafter of the child. O fathers, will it not make you glad when your child well-nurtured, good-hearted and well-mannered, worthy of praise and the achievement that will make him deserve good reward on the day of meeting his Lord Allah? You see that fathers very keen on the development of the child secular, to a point of recruiting private home teachers to help on that. All this is to ensure that the child succeeds to enable to achieve worldly pleasures, e.g., highly salaries, expensive clothing, home items, ability to travel and focus, etc. O fathers, does it pain your chest when your child is lazy or delays in performing daily 5 prayers? Your child is engaged in evil worldly practices, sinning and idling about. Your child is engaged in other behavior that will bring about a bad end to his or her life or spoil their hereafter. Be careful and fear the anger of the one who is strong, strong, powerful Allah. On a day there will be only two parties group, one belonging to paradise Jannah and the other one belonging to hell Nar. May Allah keep us safe from hell. Amin. Allah, guide us with your guidance. Enable us be among those who rush to your pleasure. Do not let us be among those who have gone astray, those who have gone against your commandments and worship. O most merciful of the merciful. Amen. May Allah's peace be upon you.
May Allah
peace be upon you, Sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ndugu wapendwa Waislamu, muda hauko nasi na Twapenda kila mmoja akaswali magharibi pale ambapo kwa mwenyewe atapenda. Kulikuwa kuna vitu viwili vimebakia, lakini kwa sababu ya muda tumewaambia wapumzike watoto, sababu tukisema watasoma wote muda nao utakuwa umeenda sana. Kwanza nichukue hii fursa kuwashukuru mliohudhuria, haswa walimu zangu na walezi wangu. Alhamdulillah, Ustaz Shuaib amefika mapema sana, baada ya swala kwa dakika za kuhesabu akawa amefika. Shukran ustadh, jazakallahu khairan, na iwe ni safari ya kuendelea kila mwaka tukikuona ni nembo katika majlis kama haya. Mudir na mlezi wangu Ustadh Muhammad Ali, Allah akupe umri, tukikuona kama hivi katika majlis tunazidi kufurahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe umri, tuzidi kukuona na tuzidi kufurahi unapohudhuria katika hafla zetu. Walimu nyote mliohudhuria, nikianza kutaja mmoja mmoja itakuwa ni hafla kamili, lakini nawatambua nyote mliohudhuria. Ustadh Umar wa Masu Karim, nilikwambia ghafla katika Maulid kwamba nakualika hafla, na alhamdulillah umefika. Akramakumullahu wa jazakumullahu khairal jaza. Mara ya kwanza kufika Ustadh Muhammad Mukhtar hapa katika hafla, si mara ya kwanza kufika, lakini mara ya kwanza kufika katika hafla ya Madrasatul Abrar al-Islamia. Jazakumullahu khairal jaza. Ustadh Muhsin Ali, tulikuwa pamoja mwaka jana, alhamdulillah mwaka huu kuna sisi vile vile. Ustadh Yasir nipigia simu tangu jana, kaniambia nitafika, na alhamdulillah amefika. Asatidha nyote kwa jumla, nikianza kutaja itakuwa ni hafla kamili, lakini tutawatambua kila waliofika. Furaha yetu kubwa zaidi leo tuko naye mzee wetu Sheikh Abdurrahman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri. Leo tuko hapa ni kwa ajili ya haraka zake na mbio zake. Masimemo ambayo kwamba tupo ni masimemo ya mlezi wangu kipenzi changu Ustadh Muhammad, atuongoze kulikobakia, kisha ndiyo tuweze kuwapa natija wale ambao kwa wamefaulu katika mitihani yao. Lakini Ustadh Muhammad, nakuomba kama utaniruhusu, kabla sijakupa kipaza sauti umuite yule ambaye kwamba atazungumza, Ustadh Muhsin, japo dakika 5 asalimie rafiki yangu kipenzi changu, nikimsikia nitasikia raha. Ustadh Muhsin, tafadhal mashkuran wa majuran. Unajua ningekwambia pale mwanzo angekataa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa hakika siku kama ya leo sio siku ya maneno mengi, wala sio siku ya khutba wala mawaidha wala lolote, bali zaidi leo ni siku ya hawa watoto ambao ndio tuliokuja kwa sababu yao. Na hata watoto wenyewe kwa kuziona nyuso hizi zilizoko hapa, wana furaha katika nafsi zao, wana furaha katika nyoyo zao, wajua ya kwamba yote tuliokuwa tukiyafanya hapa madarasa leo watu wamekuja kuyaona, wamekuja kutuzawadia na kutuombea Mungu ili tupate kuendelea mbele zaidi. Mimi sitokuwa na lolote la kuzungumza, hasa kwamba ulama wako hapa, wanazuoni na mashekhe wakubwa wako hapa. Mimi sitokuwa na la kusema zaidi, ni kuiombea dua Madrasatul Abrar. Mwenyezi Mungu azidi kuifungua, azidi kuikundulia. Inshallah leo tumeona watoto wakisoma hapa, basi hawa watoto tuwaone na mwaka ujao na miaka mingine, kwa sababu katika masikitiko mwaka huu tumewaona, ghafla mwakani tuwakose, tuambie wankwenda kwingine, ustadhi amepata kazi mpya kuanza na wengine mwanzo. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tuwaone mpaka wamalize mahali hapa. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Shukran Sheikh Said.
Ustadh Muhammad Al-Mukhtar, tafadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Shukrani za Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuona Nuru na kheri kama hizi zikizidi kuenea katika ummat Muhammad, Mola Subhanahu wa Ta'ala azidumishe kheri kama hizi na nuru kama hizi, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atutumishe katika kuitumikia nuru ya Mtume sallam, kwa sisi ni sababu ya nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuenea mashariq al-ardh na magharibiha. Wansur bina sunnata Taha fi biqa'i al-ardi waqma' kulla man adana. Wallahi wakati umekwisha, lakini la kufurahisha sana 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 ni namna ya isti'radh zilizofanywa na wanafunzi, kuanzia masomo yaliyoelezwa na khutba zilizotolewa kwa lugha tatu, Kiarabu, Kiswahili na Kizungu, na maudhu iliyochaguliwa katika khutba kuhimiza sisi wazazi wa kiume ambao kwamba ndio tumekosa rada katika malezi ya watoto wetu. Tumewaachia jukumu la kulea kina mama peke yao. Sisi imma wewe pengine uone majukumu yako ni pesa peke yake, ni ATM card, mengine mama atafanya kila kitu, ataosha, atamwogesha, atamvalisha, atampeleka skuli, atahudhuria hafla. Na mwingine mbaya zaidi, hata ATM hatoi, yeye ni spam donor tu, yeye amechangia kule mtoto kupatikana, basi pesa hatoi, na majukumu ya kufuatilia mtoto pia afuatilii. Lakini inshallah khutba imefahamika na tuwajibike kama kina baba kufuatilia malezi ya watoto wetu, hasatan tambihi iliyotolewa kwenye khutba kuwa sisi kina baba watamwendea mbio mtoto wako, utatamani awe na nyumba, awe na kadha, utahuzunika akifeli shule. Je, swali limeulizwa hapa, je, siku ya kiyama ikija kwenye mizan, amali njema ya mtoto wako imekuwa hafifu, amali mbovu zimekuwa ni nzito, je, utafurahika ama utahuzunika? Kama vile leo ukiwa mtoto wako amefeli shule wahuzunika, siku ya kiyama mtoto wako hakufaulu peponi, utafurahika ama utahuzunika? Na kwenye hadithi imekuja kuwa siku ya kiyama kuna watoto baba zao waenda peponi, watakwenda watawazuia, ya Allah, huyu hakunisomesha, ya Allah, huyu hakunifundisha, hakunilea, hakunifanya kadha na kadha. Utakuwa sababu usingie peponi ni mtoto wako umekosa kumpa malezi. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika watoto wetu malezi mazuri, kuwakuza makuzo ya dini ya Kiislamu na akhlaq ya Kiislamu. Na katika madrasa ndizo ziko akhlaq, ndio kuna ilmu, ndio kuna adab. Ustadh Said, Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie bidii. Bila shaka kila mmoja aona bidii aliyofanya. Vijana hawa Hassan na Hussein na dada yao wamesilimu msikiti kufunguliwa hapa leo, wasomo al-mursalat kwa makharij, huruf kila moja imetoka mahali pake. Wallahi si kazi ndogo. Leo kuna watu mpaka ni maustadhi, mpaka leo makhariji si mazuri. Mpaka maustadhi wengine ni mudir mahali ustadhi, lakini makhariji yake si mazuri. Lakini hawa watoto wa kusilimu juzi, mwaka tafikiri miaka miwili sasa, lakini asoma Qur'ani. Wengi wetu hapa hatuwezi kusoma kama walivyosoma wao. Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwahifadhi, awafikie na wao wawe sababu ya kuwasilimisha wengine na kuwaongoza wengine. Na nafikiri nimetekeleza amri ya mudiri wetu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi, na yeye atamalizia inshallah taala, atamalizia. Sisi sote tutatanguliza. Jazakumullahu khair wa ahsanallahu ilaykum.
Murabbi yuwasomesha, lakini pia kuna kitu yuwakimezesha ndani ya watoto, na ndiyo maana utawaona watoto wengine hasa wale waliosoma alqismu dakhili, utawakuta wamechukua uzungumzaji wa mwalimu wao, wamechukua kuandika kwa mwalimu wao, wamechukua usomeshaji wa mwalimu wao, kwa sababu mwalimu yule wakati akisomesha, mbali na kuwa ni ustadhi, pia alikuwa ni murabbi. Na ni masala marefu fil haqiqa ambao yatakikana haswa sisi ambao Mwenyezi Mungu ametukirimu na neema ya kuwasomesha hawa watoto. Ni masala marefu ambayo yatakana tuyazungumze, lakini Tujaribuni sisi waalimu, mbali na kuwa ni asatidha, pia tuwe ni walezi. Mtoto namna anavyotuona ndani ya madarasa, kipambo chetu, kanzu, utulivu, basi mtoto yule yule akikuona nje akuone hali ile ile aliyokuona nayo madarasa. Ndiyo mtoto yule atajua ya kwamba kile kinachosomeshwa madarasa chatabikishwa nje ya madarasa. Lakini ikiwa mimi nitakuwa ni ustadhi, nikiwa ndani ya klasi ni mwingine na nikiwa nje ya klasi ni mwingine, itakuwa mimi jukumu langu ni kusomesha, na kusomesha kule itakuwa twapandikiza maalumati katika akili za watoto, lakini hatupandikizi akhlaq kwa watoto kama wale. Kwa mfano tu mdogo, tunapomuona Alhabibu Umar Ibn Hafidh, Mwenyezi Mungu inshallah azidi kumpa maisha marefu na siha na afya. Tunapomuona mathalan wanafunzi wake wakimwandika wakimuita Al-Allama Al-Habib Al-Murabbi. Al-Murabbi, lile neno ni lazima sisi tuondoke nalo kwa ukubwa. Maana yake ni kuwa Habibu Umar mbali na kuwasomesha watoto hadithi za Mtume, kwa wale ambao tuwafuatilia darasa zake, mashallah durusi nyingi, sherehe ya Muwatta Imam Malik, kuna kitabu juzi alikuwa amesafiri akawa yuwasomesha watu mara kwa mara, tuangalie. Lakini anachokifanya Habibu Umar mbali na kuwasomesha wanafunzi wake masomo, lakini pia kuna mambo ambayo yuwawakuza nayo watoto kama wale, na ndiyo maana akaitwa nani? Akaitwa Al-Murabbi. Na sisi pia ni jukumu letu, mbali na kuwa ni asatidha, lakini tuwe pia ni ashabu tarbia, ndio tuweze kuleta natija. Ndugu zangu, si ya kuzungumza marefu siku kama ya leo, na tulikuwa hatuna ya kuzungumza, lakini kadri unavyokimbia kuzungumza na ile maiki ya kwambia simama uzungumze, nataraji na mimi nimetabaruku na hafla kama hii kwa amri ya mzee wetu Sheikh Abdurrahman. Mwenyezi Mungu inshallah awape ilmu watoto wetu, awafungulie wapate ilmu ya manufaa. Mwaka jana tulihudhuria hafla, watu walikuwa kidogo pande zote, wanafunzi kidogo, upande wa kina mama watu kidogo, upande wa, lakini mwaka huu alhamdulillah. Hii ni kuonyesha kuwa mahali hapa inshallah patakuwa na kabuli, na kila mwaka tukija tutaona mabadiliko mpaka Shekina Sheikh Abdurrahman watanunua na kule, ili tukifika tukae mpaka kule. Na hii ni kampeni kabisa, Sheikh Abdurrahman ashaisikia ile nafasi kule yote iwe ni katika madrasa yetu, Madrasatul Abrar, ili tuwe na kawanda kubwa la kutosha na kuzidi. Tukija katika hafalati tukae kwa kujimwaga mwaga, wala tusiwe ni watu wa kubanana kama tulivyobanana kwa rafiki yangu ndugu yangu kwa Ustadh Omar pale Al-Karim. Hapa kidogo tuwe tumekaa kwa nafasi zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waliozungumza wote jazakumullahu khairal jaza, Mwenyezi Mungu awajazie khairi na mmetuunga alhamdulillah. Kuliko bakia ni mahali pafupi. Madrasa mpaka sasa ina vilasi vinne, ina raudha mbili, awal, thani na thalith. Na mwaka jana nilikuwa peke yangu hapa katika kufundisha, lakini alhamdulillah wal minna mwaka huu nikampata mmoja kati ya watoto wa kike wa hapa mtaani akajitolea kwa hali na mali kuja kuungana katika hii kazi. Wale watoto mliowaona wakisoma hapa majina ya Mwenyezi Mungu, zile herufi zote ni bidii zake ustadha ambaye kwamba tuko naye hapa. Tatizo ni kwamba ustadha huyu huwa tuko naye Jumamosi na Jumapili, na huja Jumamosi na Jumapili kwa sababu hatuna cha kumpa ili aje siku zote za kazi. Ile Jumamosi akija na Jumapili yenyewe huwa ni mitihani kumpa ile haki yake, lakini pia hivyo hivyo huja na akafanya kazi na hachoki, yuaondoka akiwa bado yuaidai madrasa ile haki yake ambayo afaa kupewa kila Jumamosi na Jumapili.
Tukianza haraka upesi, Ustadh takianza kuwapa watoto zawadi. Ustadh. Raudha Alif, wa kwanza aliyefanya vizuri katika raudha hii kuna kijana aitwa Hamad Malik. Ni kijana tulikuwa naye mwaka jana katikati, lakini amejibidiisha mwaka huu akawa ni wa kwanza katika masomo haya. Hamadi Malik, ukija hapa ubusu mkono ndio utoe zawadi, usipobusu mkono zawadi utairegesha. Pita hivi je hivi, kachukue kule mwisho. Kijana wa pili akawa ni ndugu yake kwa karibu, Hussein Malik, akawa ni kijana wa pili katika raudha hii. Na kijana wa tatu akawa ni Khamis, nenda kule, akawa ni Khamis Kamaluddin. Hawa ni vijana inshallah mwakani tutakuwa nao fasli ya mbele. Raudha Jim tukawa kijana wa kwanza ni Hamza Muhammad. Hamza Muhammad huyu ni ndugu ya wale mapacha, wako wanne hapa. Niko na Hussein na Hassan, niko na Hamza na niko na Mariam. Hawa ni ndugu nilikuwa nao tangu mwaka jana, na alhamdulillah ni katika vijana wazuri.
Takbir.
Wa pili ni Mwana Khamisi Ismail. Hii zawadi atakwenda kuchukua kule kwa kina mama. Pale mbele naona kuna kina mama madrasa, inshallah ipeleke Saad kule kwa kina mama, aichukulie kule Mwana Khamisi zawadi yake. Kijana wa tatu katika raudha hii ni Sadiq Salim. Kisha tukienda alfaslu alawwal, kijana wa kwanza ni Yahya Charo. Huyu ni kijana mwaka jana pia alikuwa namba ile hii moja, na mwaka huu mwenyewe akasema nakataka kufanya istiqrar, nitulie pale pale nilipo, hakutaka kuipeana kwa mwingine.
Takbir.
Wa pili ni Aisha Fadhil. Hii zawadi iende kule, aichukulie kule kwa kina mama, peleka kule. Namba tatu ikashika watu wawili. Wa kwanza ni Hussein Musa na wa pili wake akawa ni Shaaban Amin. Hawa wameshika namba moja, namba tatu. Katika Saaban. Nenda kwa Saaban, sababu shida. Alfaslu thani, wa kwanza ni Hussein Muhammad, wa pili ni Maryam Muhammad. Hizi namba tatu wenyewe ndugu walizitwaa, iende kule hii zawadi. Na namba tatu akawa ni Hassan Muhammad. Fasli ya mwisho walichelewa kufanya mitihani, ikawa kuna uzito katika kuwaekea natija zao. Walifanya mtihani mwisho na wengine hawakufanya. Basi yale ambayo kwamba yatakuwa tayari kesho watazipata natija zao, kwa sababu walichelewa sana kuja kufanya mitihani wakati ulikuwa ushatoa zile natija za mitihani. Ndugu zangu, niwashukuru tena sana kwa kuja kuniunga katika hafla hii na kuja kutupa nguvu. Lakini hapa mwisho huwa kuna kilima kichache Cha chairman wa madrasa azungumze japo dakika 3, kisha tupate mmoja tutilie dua. Naam. Jumatatu insha Allahu Taala ni hafla ya jungu kuu, hafla ya tulipolelewa Markazu Salihin Alislami, Jumatatu baada al-asri, tuungane kama tulivyoungana hapa kwa ajili ya kumuunga shekhe letu, mlezi wetu, na kuunga Uislamu kwa jumla. Chairman. Chairman. Ama umesahau kama si chairman.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Kwa majina naitwa Kibwana Hassan, na mimi ni mkazi wa hapa Kiembeni, na huu ni mwaka wetu wa pili kumuunga ustadhi mkono katika masuala ya madrasa, na nashukuru kwamba alipoanzisha madrasa hii tuliona kama wazazi lazima tushikane mkono na lazima tusaidiane na yeye kuhakikisha kwamba madrasa yetu pia inakuwa na standard na madrasa zingine. Kwa hivyo tumemshika mkono, tumeng'ang'ana kama wazazi na tumeweza kuchanga kama wazazi, na nashukuru alhamdulillah, hafla hii imekuwa na watu wengi zaidi. Alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mungu, na tuna matumaini kwamba mwakani basi hafla yetu itafanyika mchana zaidi na kuwe kuna sufuria hapo nyuma zinaandaliwa inshallah. Kwa hivyo tuna matumaini makubwa sana, na kupitia maustadhi wetu nyote ambao mmeweza kuhudhuria tuwashukuru, na mmetutia moyo zaidi ya kwamba basi hafla hii kumbe watu wengi wanatunga mkono. Kwa hivyo shukran, shukran wazazi wenzangu, shukran watoto kwa juhudi mliofanya. Na la mwisho, najua sasa tunaenda kufunga madrasa na tumempongeza ustadhi, tumepongeza watoto wetu ambao wameweza kusoma. Ningeomba kwa heshima tuweze kumpatia ustadhi wetu shukran. Sawa ustadhi, ningeomba tumpatie ustadhi wetu shukran. Na shukran ambayo tutampatia, ningeomba mwenzangu azungushe kofia. Chochote ulichonacho itakuwa ni shukran kwa ustadhi wetu. Sawa sawa, kwa sababu ni juhudi kubwa amefanya, na tumewazawadia watoto na tumehakikisha hafla yetu imefanyika. Lakini pia yeye tumshukuru na kumshukuru siku hizi maisha saizi kidogo kile tulichonacho, na kitoka hapa jioni naye akapike biriani ustadhi, hata kama tukuipika hapa. So ningeomba sijui nani atanisaidia kuzungusha kofia, na kule kwa kina mama pia ningeomba mmoja tuzungushie pia kama ni mfuko kwa dakika 5 tu. Hakuna boksi hapo? Basi kama kuna boksi ule libaki la biskuti ningeomba. Sawa kaka, ungeanza hapa tu tayari. Bismillah. Chochote kiko tutie kwa boksi hiyo, naye pia ustadhi anapoenda nyumbani apike biriani, japokuwa tumekula biskuti hapa na maji. Sawa, shukran. M-Pesa. M-Pesa iko 0725, tuko tayari. Boksi linatembea kina mama huko. Ustadha, naomba tusaidie huko tafadhali. Dakika 5 tutoe chochote. Ustadhi naye pia kakaangi kidogo nyumbani. Ya, shukran sana. Alhamdulillah.
Ustadh Muhammad, dua inshallah.
Kwa gavana hapa. Sawa. Bado dakika. Umeharakisha khutba yako basi dua sasa. Dua mrefu.
Habibi
Khutba mfupi. Na dua mrefu.
Ustadh Abbas, tuombe dua. Tuombe dua Ustadh Abbas.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma inna nas'aluka imanan mustaqiman wa fadlan daiman wa nadhara rahman wa aqilan kamilan wa ilman nafi'an.